Mtazamaji wa Mashushi TV MTV Tanzania, ebana, kama unavyojua kwamba ahadi mara kadhaa huwa zinatolewa na watani wa jadi na zinatimia na zingine hazitimii, lakini leo Linah ameweza kuja kwa ajili ya kutimiza ahadi ambayo waliahidiana na GB 64, moja kati ya shabiki mahiri kabisa na mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania. Linah aliahidi kuolewa endapo Young African atafungwa na Simba Sports Club, lakini GB 64 wa Simba aliahidi kutoa shilingi 50,000 taslim endapo Yanga atamfunga Simba Sports Club, na matokeo yalitokea, Yanga akampiga chuma tano mnyama, na Linah akafika hapa kama ulivyotazama video hapo iliyopita. GB 64 ana mengi ya kuzungumza kijoge sana bana. GB 64, kwanza tuanze na pole.
Bwana, nashukuru, asante sana. Mimi naitwa Abdul Shaib Bwega au GB 64. Kweli tuliahidiana na tulielekeana ahadi na huyu bibi, umeelewa bwana? Na kweli yeye mwenzangu alifanikiwa, sawa kutupiga, lakini mashabiki wengi huwa wakiahidi vitu huwa hawatekelezi. Kuna mshabiki mmoja wa Yanga, umeelewa, alishawahi kuahidi msimu wa mwaka juzi Simba kama atamfunga National Al Ahly, basi yeye alisema atakubali kumtoa mkewe sadaka. Anaitwa Mwami, huyu jamaa yuko Tabata Matumbi pale. Sawa, Tabata Matumbi. Lakini baadaye Simba akamfunga National, goli la Miquissone lile, jamaa yule alikimbia. Na juzi kati hapa kuna mtu vile vile Simba na EF, kwa sababu Yanga alifungwa na EF, akasema kwamba ya Simba hawezi kumfunga EF, na kama itamfunga basi ning'olewe meno, naye amekimbia vile vile. Lakini mimi na Bilina tukawekeana ahadi ya ndoa, umeelewa bwana? Mimi nikaweka ahadi ya shilingi 50,000. Sisi tumetekeleza jambo letu, Yanga amepata matokeo, katufunga goli 5, ni part of football. Kama Simba tulishawahi kumfunga Yanga goli 6. Sawa, kipindi cha Nyerere tukamfunga goli 4, kipindi cha Mwinyi tukamfunga goli 4, kipindi cha Mkapa tukamfunga goli 4, kipindi cha Mwinyi hakuna rais tulimwacha. Sawa, tukamfunga goli 5. Sawa, kipindi cha nani? Kipindi cha Kikwete, na tukaja tukamalizia na Magufuli tukamfunga goli 4. Kila rais anapewa zawadi. Kasoro Mama Samia bado amepewa goli 2, lakini wametuwai wao, wametanguliza goli 5-1, lakini naahidi na uongozi wangu unavyoelewa, we going to pay for it. Tunaenda kumpa Mama Samia goli zaidi ya 5. Yaani atapewa goli 6 zile za mwaka 68 zitaenda kuwarudia mechi ya marudiano, lazima tulipe kisasi. Kwa hiyo hilo ni olu, na nampa kongole mtani, amefanikiwa, amekaa takribani miaka karibuni inaweza kafika hata 40 na yani kumfunga Simba goli nyingi. Mara ya mwisho ni goli 5 miaka ya 60 nao. Lakini kwa Simba yeye juzi tu hapa 2012 mtani alipigwa gongo 5, naye kaja amefunga juzi. Kwa hiyo amekaa takribani miaka 40 na ndo amekuja kutufunga 5 juzi. Kwa sababu mimi mara ya mwisho katika kumbukumbu zangu Yanga kuifunga Simba goli nyingi ilikuwa ni 3-1 mwaka 90. Goli anafunga Thomas Kipese, anafunga Makumbi Juma, anafunga na Sani Flazalo. Ndio mara ya mwisho. Lakini zote zilizobakia ni goli 1 2, goli 1 2. Lakini Simba ndani ya kipindi chote hichi anafunga goli 4 3 4 mpaka juzi hapa kina Miquissone goli 4-1 kwenye FA. Simba hicho ni kitu cha kawaida.
Na Linah, pengine ulitoa ahadi ya ndoa kuolewa, yeye ametimiza kwa kupigia magoti, pengine hicho kiasi hana kwa muda huu, wewe ungeweza kutimiza?
Sikia nikwambie, sio kwamba hana kwa muda huyu. Mimi namjua hapa anauza kashata zile za mia mia. Hawezi kulipa 50,000. Anauza kashata. Just imagine biashara ya kashata unategemea mtu amebeti 50,000 atakupa. Never, it cannot happen. So I just apologized him. Amenipigia magoti. Unajua kupigiwa magoti ni thamani kubwa. Nimekusamea ndugu yangu. Next time don't put these promises which you do not, you are not able to fulfill them. Bora ungebakia ungesimamia kwenye 20,000 yako uliyokuwa unasema. But me, you cannot compare me with 20,000. Nimemsamehe, sorry nanyesha.
Usijali,
Ila
64 yuko hapa atafua.
atafua au nimpe nguo afue wiki nzima. Maana nina kifurushi cha nguo pale nyumbani.
Afue za Yanga.
Za Yanga anazifua. Mbona mimi nakuja hapa, it's fair, it's fair. Kwenye ndoa mwanamke anaweza akawa Simba, mwanaume akawa Yanga. It's fair, it's a fair game, it's a fair match as you see. Yani nina hasira ila sema nimekusamee. Nimekusamee. Yani kuona mpaka nimekaa hapa nimemsamee.
Na pengine Linah, tuliona wakati mnapeana ahadi Bwana alikuwa anajiamini sana.
Nimemsamee. He was very confident.
Wewe kuna namna fulani kama ulikuwa unanyongea unasema Mungu wangu naenda kuolewa.
Yes, it was confidently. People, they were many people, they were just Linah. My ex wangu sasa ndo wamezimia huko.
Watu wamecomment sana.
Wamesema kweli Linah umetuona sisi sio wa thamani mpaka umchague GB 64 uolewe naye. Wamecomment my ex huko mpaka nikaweza kuchanganyika. Nikasema it's a matter of time bwana. Me, I'm assured of what I'm doing, and next time don't think this will come twice. It just come once, kama kinanili kimulimuli kinapitaga mara moja kwa mwaka. So once come kimondo kinapita once a year.
Kimondo.
Kwa hiyo it will never happen again to make a promise, kwa sababu nishamuona mtu wa ovyo ovyo atimize promise. So anyway, let's continue football. It's just a fair match.
Okay, na Linah, pengine tuzungumze sasa mchezo ambao ulichezwa pale. Wewe kama wewe ulienda na matokeo gani? Lakini baada ya matokeo nini ambacho kilikuwa kwenye akili yako?
Mimi nilienda kwamba kila nilipokuwa nikifanya interview watu walikuwa wananiuliza Linah mnashinda ngapi? Nilikuwa nasema 2-0. Au zikitokea nyingi zitaendelea. And unfortunately unajua siku zote maji na mafuta haviwezi kukaa pamoja. Ndo maana umeona kimoja kimejitenga, kingine kimejitenga. Kwa hiyo that's why you are seeing that Young Africans are the good squared. That's why we are aiming higher now. We have a good management which is aiming higher. Sisi hatuna management ya ovyo ovyo. Muulize maskini mpaka analia, cheki macho ni mekundu.
Bana, pole sana.
Ni vitu vya kawaida kwenye.
Pole na mengi kaka.
Amefungwa Liverpool. Sawa, goli 7 na Aston Villa. Kafungwa Manchester, derby ya Manchester, Manchester na Liverpool, derby ya Uingereza EPL. Kafungwa goli 7, ni part of football. Lakini all in all tunawapa pongezi. Wamekaa miaka mingi sana, lazima nao wafariji. Umeelewa, ili nao wafarijike.
Kwa hiyo watakuwa wameachiwa.
Ili upinzani wa dabi ufanye nini uwepo. Kwa sababu
Kuna hesabu ulizipiga kwenye ile tarehe 5 na Jumapili ukasema na saa 12. Tumeona kwenye kipindi cha kwanza Yanga walifunga, Simba wakachomoa goli la Kibu Dennis. Baada ya kipindi cha pili zilimwagika kama mvua bao. Nini ambacho kwenye hesabu
sasa pale sasa ndo hapa unakuta mashabiki wengi chuoni hawajakaa. Kwa sisi wanazuoni tulokaa chuoni, siku huwa inabadilika saa 12. Ile mechi imechezwa kwenye vipindi viwili, kwenye siku mbili na kwenye tarehe mbili. Imechezwa tarehe 5 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kilianza saa 12 na dakika 10, sawa ni siku ya pili. Umeelewa? Kwa hiyo ilichezwa Jumapili, kipindi cha pili kikachezwa Juma ngapi? Jumatatu. Ilichezwa tarehe 5, kipindi cha pili kikachezwa tarehe 6. That's why kipindi cha pili ndio ukaona maafa yote yamefanya nini? Yametokea, ina maana ilikuwa ni siku ya Yanga. Kwa that's why.
lawama zimekuwa ni nyingi sana, tukianzia kwenye benchi la ufundi, kocha na baadhi ya wachezaji, na kuna nyepesi na kuna official kocha tayari katimuliwa, kocha wa viungo na kocha mkuu Robertinho. Lakini pia kwa nyepesi za ndani ndani kwamba